Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaanza aya yetu ile ya jana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum. Atamuruna an-nasa bilbirri, yani nyie mnawaamrisha watu mambo mazuri mazuri, watansauna anfusakum, na nyie wenyewe mnajipuuza, yani mnasahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, na siku zote mnakisoma kitabu. Yani kama sisi tunasoma kitabu hiki siku zote, halafu iwe kazi yetu sisi tukishasoma hapa tunaenda kuwaambia tu watu nje huko, fanyeni hivi, fanyeni hivi, sisi wenyewe hatufanyi. Afala taqilun, hivi hamzingatii kwa kutumia akili? Hamtumii akili mkayaelewa haya mambo? Atamuruna nnasa bilbir. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliisema jana, inasema mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhaira wa yansa nafsahu kamathali siraji yudhi'u linnasi wa yahriqu nafsahu, mfano wa yule mtu ambaye mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri kisha yeye mwenyewe akajipuuza katika yale mambo yanayowafundisha wenzie, akaisahau nafsi yake, basi ni sawa sawa na mfano wa taa zinazotumia utambi hizi, vikoroboi au kandili hizo, chemni sijui. Kamathali siraji, ndo kama mfano wa hizi taa, yudhi'u linnas, zinawaangazia watu, zinawapa watu mwangaza, wayahriku nafsahu, lakini nafsi yake ile taa inateketea. Watu wanafaidika, walillahi alhamd, wanapata kuona, lakini nafsi yake ile taa inateketea, mafuta yanaisha, utambi unateketea, unamalizika. Kwa hiyo tusiwe tunawapa watu faida, sisi wenyewe hatufaidiki. Kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yauma la dhilla illa dhilluh. Kuna makundi ya watu saba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli kitakachofaa isipokuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Watu sampuli saba watafunikwa na kivuli cha arshi. Imamun adilun, tena mtu wa kwanza alotajwa ni imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Imamu sio kuswalisha watu tu, hata ukiwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, imamu unatakiwa uwe mwadilifu. Msikiti ukinyanyua mikono yako ukaleta takbiratul ihram, Allahu akbar, na watu kule wananyanyua mikono yao nyuma yako kama vile ulivyofanya we. Ukirukua na maamuma nao wanafanyaje? Wanarukua. Ukisujudu na maamuma nao wanasujudu. Ukitoka wanakufuata nyuma nyuma tu maamuma. Maamuma unajua wanapenda sana maimamu wao, ngoja tumsindikize imamu, wanakufuata nyuma nyuma, labda unaweza kutokewa na tatizo lolote wakusaidie. Basi wakikuona unaingia nyumba yako ndogo, maana kuna maimamu wengine kama tulivyosema akili zina gredi, wana nyumba ndogo ndogo za kupumzikia wenyewe wanasema. Ukiingia tu maamuma wanajiuliza, huyu nyumbani kwake sisi tunamjua, hapa tena wapi? Bila shaka hii nyumba ndogo ya kupumzikia. Akili zina gredi mabwana. Ushawapa kazi maamuma, na wao wanatafuta nyumba ndogo ndogo, labda ndo suna suna zenyewe. Si wamemwona imamu? Unatakiwa uwe qudwa, qudwatun wa uswa, Uwe kiigizo kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Mpaka Mwenyezi Mungu akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu katika maisha mazima ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu ni kiigizo kizuri kwenu. Mtume ni kiigizo, vile alivyoishi tunatakiwa tuishi hivyo. Tahadhari sana bwana, ukiwa wewe kiongozi imamu, tahadhari sana. Maamuma hao bwana mtihani, akili zina gredi. Ukiwa na nyumba ndogo ndogo za kupumzikia na maamuma nao watatafuta za kwao. Yaani wewe unatakiwa uwe mcha Mungu, halafu maamuma wakuige ucha Mungu, sio kuwaamrisha watu mambo wewe mwenyewe ufanye. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan lidhi uqumi amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi wama istaqamtu fama qawli laka istaqimi wala tazawwadtu qabla almaut nafila walam usalli siwa fardin walam asumi. Hayo maneno ya mwanawachuoni Sheikh Muhammad al-Busairi rahimahullah, anasema mi mwenyewe nikiwa sijihusishi na yale ninayokufundisha wewe au ninayokuamrisha wewe, basi hata wewe kwako hayawezi kusimama yale. Maana wanaanza kusema tu au mashehe wenyewe tunaona, si au mashehe wenyewe tunaona, basi na yeye anafanya. Yeye anajua dini ni ya shehe tu. Utatuambia nini bwana? Shehe mkubwa kabisa, shehe fulani, sisi tunamwona bwana anafanya mambo haya bwana. Yeye anajua ndo, yani shehe mkubwa ndo kigezo. Si kigezo. Kigezo aya, kigezo hadithi. Kwani shehe si mtu tu wa kawaida? Shehe anaweza kufanya chochote tu. Mimi nawashangaa eti mtu mkewe kajifungua anakwenda kumuita shehe, njoo niogeshe 40 mke wangu. Ah! Eh bwana, huyo shehe mtu tu huyo. Mimi wananiita wakati mwingine, maamuma wananiita wakati mwingine, bwana njoo niogeshe mke wangu 40. Namuuliza, mlivyokuwa mnatafuta huyo mtoto nilikuwa nikiwaogesha mie janaba. Lakini mambo mengine ya ajabu ya kijahili. Josho ni lile lile. Kama unatumia chombo mfano, kama unatumia chombo kama kata hivi, basi kata za faradhi 9, kata za sunna 3, 6, jumla kata 15. Kata 3 utosini, 3 bega la kulia, 3 bega la kushoto. Hizo ndo za wajibu katika kuoga. Hata maiti ndo anaoga hivyo hivyo. Na zile kata za sunna 6, 3 kifuani, 3 mgongoni. Sasa kuna tabu gani? Na nia kama tulivyosema jana, ania mahalluha alqalbu, nia mahali pake inapoishi ni moyoni. Nyie mashehe mnaowanuiza watu misikitini, na waitu na waitu twauma gadi twauma nini bwana we, mbona swala utunuizi? Simama hapa we imamu, alafu uwe unatuambia uswali na mijitu huko inasema uswali fardha dhuhuri fardha dhuhuri arba'a rak'atin arba'a. Mbona ufanyi hivyo? Wewe umeng'ang'ania kutunuiza saumu tu. Sijui mnanielewa? Yaani hata mkikasirika hilo alimo. Hilo wamelipanga tu mashehe. Hakuna hicho kitu cha kunuiza nuiza watu. Nia wewe mwenyewe tu. Kwani wewe ulipokuwa unatoka kule nyumbani kwako ulikuwa unasema nawaitu an adhhaba ila almasjidi liusalli al-asra, ulikuwa unatia nia hiyo? Nanuia kwenda msikitini nikaswali al-asri. Ulitia nia kwanza kule? Si umetia nia moyoni?
Mabwana, ania mahalluha alqalbu. Tena ni haramu mtu kuingia toilet, kuingia chooni alafu akawa anasema sema, haramu. Mnawadanganya watu eti waingie chooni waseme nawaitu taharata minan nifasi, yani nanuia kujitaharisha na nifasi. Shehe ndo anasema hivyo, alafu anammiminia mke wa mtu. Sasa sijui huyu shehe naye kajifungua, maana haieleweki. Anayeoga anuia, anayenuia aogi. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi hapo yote njaa tu hiyo, njaa tu hiyo. Anajua akifanya fanya uongo uongo wake ule, mwishoni watu watamfutika chochote, basi keshanusurika. Wewe alokuambia ushe ndo mwisho wa matatizo nani? Ingekuwa hivyo mitume wasingekuwa wanafanya kazi. Nabii Daudi alikuwa muhunzi, Sheikh alayhi salatu wassalam. Walaqad ataina Dauda minna fadla wa alanna lahu alhadid, kwa hakika tulimpa Daudi kutoka kwetu fadhila nyingi na tulimlainishia chuma. Chuma akikikamata tukinageuka uji, anatengeneza chombo chochote anachotaka. Ngao zile za kujizuia wakati wa vita, za kujikinga kwenye mapambano, alikuwa anatengeneza, anauza Nabii Daudi. Yaani ina maana lazima uwe na kazi maalum, uwe na sababu ya riziki. Ndio Uislamu unavyofundisha. Sio tena baada ya kuwa wewe shehe unataka kuwatawala watu, uwe dikteta fulani hivi, unawachukulia pesa zao bure bure tu. Yeah. Wizi wizi mtupu. Hata ukikasirika utanifanya nini? Mwisho utaniua tu. Na wala hujaniua, umesababisha tu. Kama umeniua, onyesha roho yangu kwa watu. Wewe umesababisha tu kifo changu mimi, wewe uende motoni, mimi nikanywe supu peponi basi. Maana mwisho wa yote atakufanyaje zaidi ya kukuua? Na akikuua kwa kuwa wewe una hatia, anakupeleka kwenye supu peponi. Yeye mwenyewe ndo linamgoja balaa. Maana siku ya Kiyama Mtume anasema mtu anashika kichwa chake huku kamshika mkono yule alomuua, aambia rabbi salhu fima qatalani, Mwenyezi Mungu niulizie huyu jamaa kule duniani aliniua, nilimkosea nini? Kijasho kitakutoka Sheikh. Unayo roho ya kumpa. Mtu akijinyonga ni mtihani mkubwa, safari ya motoni hiyo Sheikh. Wala iyadhu billah. Kwa watoto wetu hao, ukimsema tu wewe mtoto wa kike unarudi saa 6 za usiku, saa 7, unatoka wapi? Sheikh keshaenda kuchukua vidonge 50 anameza, anajiua. Na barua anaandika kabisa, mimi najiua kwa sababu baba ananikataza kurudi usiku. Kujiua shekhe ni sababu ya kuendea motoni, wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru tusifikie huko, wala watoto wetu wasifikie huko. Hilo ni balaa hilo. Tena Mtume anasema mwenye kujiua nafsi yake bihadidin au ghairihi, kwa chuma au kitu kingine chochote, basi yeye na hicho kitu alichotumia kujiua wote watakwenda motoni, yeye na hicho alichojiulia nacho. Hadithi sahihi Sheikh, haina makala. Waliyadhu billah. Allahu samad.